Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Noma tajiri kwa sababu kama tajiri kama Bakhresa, tajiri kama Mo Dewji, yani Mandonga njaa imeisha. Shabani kaonewa, sio Shabani kaoneka. Yeye aliyoshinda akawa analia, analia njaa moja kwa moja. Kwa hiyo kipigo kitamuhusu tu. Kama hivyo wanavyokuambia, yeye mtu Shabani anamiliki madini, madini atamiliki Shabani wapi? Shabani kaonewa tu, hana mfumo wote. Hata baskeli kutembelea mjini hana. Sisi tunabadilisha magari. Burudani tuiandaa kwa Tanzania, wakae wafurahi na waenjoy. Kuna ngumi inaitwa kirumbirumbi. Hiyo ngumi kirumbirumbi, ngumi na madhara sana hiyo. Yaani ikipigwa Shabani kaonewa anafuta kumbukumbu. Kama anapigana na Mandonga atajua anapigana na refa. Na bado hapo hapo akipigwa right ya kirumbirumbi mwili wake unagawanyika ule. Mguu huku, mguu huku, kichwa kule, mikono kule. Ambulance nne sio moja. Mkwala nanasi nje una miba ndani tamu. Hii mkwala wa Shabani kaonewa, kipigo kinamuhusu kwa sababu hatuna njaa tena. Anaulipa kisasi juu ana njaa. Ndio maana slogan yangu kinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga. Hapa hapa nilipopanda ulingoni tu pale, nilipopanda jukwani na kushika mic, nimeshampiga KO. Kwa sababu kuna mdhamini hapo Nyamonge Sports. Ameniambia Mandonga nakupa milioni 5 ambao udhamini wake ndio umeleta hapa na hapa hapa pia na kuchukua maokoto milioni 5. Sasa milioni 5 blaza, nitakuwa na njaa kweli kaka? Hayo yalisemwa na wanasema alisemalo lipo kama lipo laja, si ndio? Lakini bado watuweza kwa sababu gani? Shughuli ya Mandonga mtukazi tu. Ndio wajua hii safari hii hapa, hii safari ya mwisho na ya mwanzo ndio tunampeleka kibla, maana hatuna njaa. Huu ni kumpiga lazima tu. Shabani kaonewa, kipigo kinamuhusu tu. Hatuwezi kumwandalia ngumi afu tumkose.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yeye na ngumi anayotaka yeye, lakini sisi lazima tumpose posoe, yani kipigo kiliko pale pale. Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi. Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja, mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu. Kwa hiyo yeye hataki nitamchinja, asitake nitamchinja. Haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.